Na Mheshimiwa Sonia Magogo CUF, halafu tutakwenda kwa daktari mwingine Dr. Haji Hussein Mponda.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema kwamba kupambana na ugonjwa wowote hasa unaoambukiza kama huu ni sawa na kupigana vita ile yoyote, ambapo wakati wa kupigana vita wanaotakiwa kuongoza mapigano ya vita ni wenye mamlaka na wataalamu wa jeshi waliopikwa vizuri sana. Na wakati wa kupigana na ugonjwa kama huu huangalii scenario moja tu ugonjwa uliopo, unaangalia fakta nyingi zilizozunguka sehemu hiyo. Magonjwa yote yanayoambukiza yamewezwa kurudishwa nyuma, sio kwa kuangalia ugonjwa huo, ni kuangalia hali ya kiuchumi, kuangalia kila kitu, alafu nakuja na strategy shirikishi inayoweza kusaidia kupunguza magonjwa hayo. Rais huyu John Pombe Magufuli alitupokea tukiwa tunapoteza watu 17 kwa siku kwa malaria. Rais huyu John Pombe Magufuli leo ameokoa tunapoteza watu 5 tu kwa siku kwa malaria. Maana yake ameokoa watu 12 waliokuwa wanapotea kwa siku. Lakini ukiangalia hata ukienda kwenye TB utaona tulikuwa tunapoteza watu 12 kwa siku. Leo Rais huyu John Pombe Magufuli na wizara hii na umi huyu wametusaidia, tunaokoa watu 4 sasa waliokuwa wanapotea kwa siku. Kuanzia tarehe 11 mwezi wa 3 mpaka leo tumepoteza kwa mwezi mzima, sio kwa siku, tumepoteza watu 11 kwa ugonjwa huu. Maana yake ni nini? Ukisema utaenda kuswitch off kama wanasiasa wanavyotushauri, maana yake unaenda kupandisha vifo vya malaria, unaenda kupandisha vifo vinavyotokana na TB, unaenda kupandisha vifo vinavyotokana na vitu vingine. Sasa kinachofanyika hapa ni kuhakikisha tunabaki kupunguza vifo kwenye maeneo mengine wakati tunakabiliana na ugonjwa ulioko sasa. Ndio maana hii strategy imeletwa na wanasayansi. Ndio maana tukasema wenye mamlaka ndio waongoze hii vita kwa kushauriana na wataalamu wa kisayansi. Tuachane na wanasiasa, kila mmoja anaamka kivyake na kusema yake. Kwanza Mbowe anayeshauri ambao tunatakiwa tushauri hapa kwamba anataka leo sisi tuwe salama kwa Mbowe kwa kutoa kwenye janga hili kama vita, tutakuwa salama kwa ushauri wa Mbowe ambaye mpaka leo amekabidhiwa bilioni 13 kwenye chama chake, hajaongeza hata kapeti wala nini. Chama chake chenyewe cha kuangalia tu mahesabu ameshindwa kuona jinsi ya kutumia hela chama kiwe salama. Leo huyu Mbowe ambaye anataka atushauri amekabidhiwa mawaziri wawili wakuu, alikuwa na wabunge wengi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Leo chama kitaenda kubaki na watu 5 kule, hakiko salama kabisa. Anataka atushauri kwenye kitu ambacho hata kionekani. Ugonjwa huu hauonekani, inahitaji wenye akili kubwa kuiona. Leo anataka akae kwenye vyombo vya habari kwa kushauriwa na madaktari wanne nao wajua, ambao wengine hata sio madaktari, hawajafikia level hii, atuambie kulishauri taifa. Tunaye profesa kwenye wizara hii, tunaye wataalam, tunawasiliana na maabara za kidunia. Kila culture ya eneo inaangaliwa ugonjwa kulingana na hali ya uchumi, kulingana na hali ya jiografia, alafu tunakuja na strategy itakayotupeleka mbele kuhakikisha tuko salama kwenye engo zote. Hicho ndicho serikali inachofanya. Wamesema tupime wote hapa. Hivi ukiwauliza hawa wanajua kupima mtu mmoja ni shilingi ngapi? Ni shilingi 120,000. Lakini kuwapa wale wataalamu zile vifaa vya kujifunika ni 240,000, ambayo akienda kunywa anabadilisha arudi, maana yake milioni 1 kwa siku moja. Maana yake tunasema tunapima wale wanaoonyesha dalili, tunapima wale wanao ili waweze kuwekwa salama. Ukishawapima wale, ile pesa inayobaki tunaelekeza kwa watumishi wa afya ambao ni wanajeshi wetu wa mbele, ili wawe salama, tuendelee kupigana hii vita salama. Hayo ndio mahesabu anatakiwa apige. Hayo tunayoona sisi ni utoto. Sisi tunasema kama hujui kucheza mchezo na huwezi kutumia akili vizuri, kaa chini utulie. Ni vita, ni mabomu, watu wakachambane. Lakini mheshimiwa, kwa sababu nimeshafundisha watoto humu ndani, nimeshafundisha watoto immature people humu ndani, mimi niseme hapa virus ni tatizo kubwa duniani na litaendelea kuwa kubwa duniani. Nitategemea bunge kama hili tufikirie kilichopo sasa, tunajilindaje.
Jamani tulieni, huyu anayeongea ni daktari wa binadamu.
Kwa hiyo mumsikilize kidogo.
Lakini tuondoke tuendelee kusema kwamba virus wanakuja shida zaidi kule. Nilikuwa na shauri leo, Benki ya Dunia inaenda kufikiria ni namna gani inapunguzia nchi madeni kwenye haya mambo, inaenda kupunguzia yale malipo tunayelipa mikopo siku zote. Nilikuwa na shauri zitakuja virus zingine zaidi ya hizi. Mimi naomba tujenge chuo kikuu kikubwa kimoja cha jeshi cha udaktari na utafiti sayansi, wakae na makompyuta, super computing system za virus, wakae huko tunakojenga Stiegler's Gorge huko, wakae waziangalie virus, tuwe na mahelikopta na vitu vingine. Siku ingine ikitokea ugonjwa kwanza kisayansi, na sisi duniani tutaulizwa tufanye nini. Tuanze kufanya utafiti na kuanza kuangalia mbele. Huko ndiko tunakotakiwa tumwambie Ummy na tuishauri serikali. Je, sisi tuna mfumo gani ya kutambua watu wenye akili kuliko wote duniani? Leo nchi itakayeenda kugundua dawa au chanjo hii, pamoja uchumi wa dunia utaenda kusheki, nchi itaenda kufidia uchumi wake kwa kuuza dawa hiyo na hawatasheki kiuchumi.
Asante Mheshimiwa
Twendeni tukafikiri vikubwa, tupotezea muda.
Dr. Godwin Mollel.
Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa. Nilikuwa nafikiria kumuongezea dakika 5, lakini anafuata Sonia Magogo. Inatosha Mollel. Alafu Dr. Haji Mponda ajiandae, daktari mwingine.